Kukumbusha kidogo tulipoishia, ni pale Vicky kampigia Chinga simu na kumwambia anaenda kwa dada yake na kama akirudi atampitia. Wakati Salma kachukua fagio kwa hiari yake na kuanza kufanya usafi, mimi Mr. Mengi tuendelee tulipoishia. Naam.
Kutokana na dukuduku lililonipata, sikutoka tena kuendelea kufanya usafi wa nyumba. Nikajilaza kitandani na kuendelea kuwaza. Sikutoka mle chumbani hadi ilipotimu saa 6 mchana. Nilikwenda kuchukua soda kwenye fridge, nikanywa na keki nilizokuwa nimeziweka jikoni, kisha nikaenda kuoga. Niliporudi nilimpigia simu tena Chinga, lakini sasa simu yake ikawa haipatikani. Nilizidi kuumia moyo wangu na kujuta kumkubali Chinga. Nilikaa mle chumbani hadi jioni nikimsubiri Chinga arudi ili nijue moja, lakini hadi inafika saa 4 usiku si Chinga wala Viki aliyetokea. Kwa vile sikuwa nimekula mchana kutwa, nilitoka nikaenda kununua chipsi na mishikaki nikala na soda. Nilipomaliza kula, nilifunga mlango na kwenda kulala. Asubuhi kulipokucha, niliona meseji ya Chinga kwenye simu yangu iliyosema, "Usiwe mkali, jifanye mjinga kwa akili yako. Nimeshakuambia nitakuhamishia Masaki." Kwa sababu maji yalikuwa shingoni na sikuwa na la kufanya, yale maelezo ya Chinga yalinifariji kidogo, ingawa nilijua Chinga hakuwa mtu wa kuaminika. Nilitoka ukumbini ili niende msalani. Nikashituka nilipomuona Chinga amevaa taulo na Viki aliyevaa khanga moja tu wakitoka chumbani na kuelekea sebuleni huku wakizungumza na kucheka. Wamerudi saa ngapi? Nikajiuliza kwa mshangao. Nikahisi bila shaka Chinga alirudi usiku wakati nikiwa nimelala. Akampitia mke wake huko kwa dada yake alikokwenda, kisha wakaja pamoja. Kwa vile funguo alikuwa nayo, Chinga hakuwa na haja ya kunigongea mlango. Waliweza kufungua mlango na kuingia ndani bila mimi kujua. Kile kitendo cha kuwakuta wamelala pamoja kilinichoma roho, nikajiona kama nimeshatemwa isipokuwa ninadanganywa tu. Lakini nikajiambia nifuate vile Chinga alivyoniambia kuwa nijifanye mjinga kwa akili yangu ili nione mwisho utakuwa nini. Nikaenda msalani. Nilipotoka nikaanza kufanya usafi. Nilipofika sebuleni niliwasalimia, kisha nikaendelea na usafi. Nilipomaliza kazi hiyo, Chinga alinituma vitafunio, nikaenda kununua. Niliporudi niliandaa chai mezani. Chinga akaniambia tunywe pamoja. Tukaenda kunywa na mke wake. Wenyewe walikuwa wanazungumza, mimi nilikuwa kimwa.
Baada ya kunywa chai, niliondoa vyombo nikaenda kuviosha. Nilipomaliza, Chinga alinipa pesa niende sokoni. Niliporudi sokoni, niliingia jikoni. Chinga na Viki wakatoka. Sijui walikwenda wapi. Walirudi saa 7 mchana wakati nilikuwa nimeshamaliza kupika. Nikataka kwenda kuwaandalia chakula, lakini Chinga akaniambia wameshakula huko walikotoka na kwamba chakula nilichopika tutakula jioni. Nikashukuru, kwani kazi ya utumishi sikuipenda, nikaenda kula peka yangu. Tulishinda salama hadi usiku. Baada ya kumaliza kula chakula cha usiku, rafiki zake Chinga walitokea. Chinga akamweleza mke wake kwamba wenzake wamemfuata kwa ajili ya safari ya kwenda Kibaha ambako walikuwa na shughuli zao. "Utarudi saa ngapi?" Viki akamuuliza. "Kwenye saa 7 au 8 hivi." "Sawa." Chinga na rafiki zake wakatoka. Ilipofika saa 5 usiku, mimi na Viki tuliingia vyumbani kulala. Kama kawaida yangu, nilikaa kitandani kwa muda mrefu bila kupata usingizi kutokana na kusongwa na mawazo. Wakati usingizi unaninyemelea, nilisikia mlango wa mbele unagongwa kwa kishindo. Nikatega masikio na kusikiliza. Mlango ukaendelea kugongwa. Nikainuka na kukaa kitandani. Niliposikia Viki anafungua mlango wa chumbani mwao, na mimi nilifungua mlango. "Ni nani?" Nikamuuliza. "Ni John, amenipigia simu, anasema amepigwa risasi ya bega," Viki akanijibu. Tukiwa tumeshituka, tukaenda kufungua mlango. Tulimkuta John ameanguka chini kando ya mlango baada ya kuishiwa na nguvu. Mkono wake wa kulia alikuwa ameshika simu, wakati bega lake la mkono wa kushoto lilikuwa linavuja damu ambayo iliunda mchirizi kuanzia alikotokea. "Niingizeni ndani haraka," akatuambia. Wakati tunamshika ili tumuingize ndani, tukasikia mbwa anabweka. Kutupa nacho, tuliona polisi wanne, mmoja amemshikilia mbwa aliyekuwa akiwaongoza kufuatilia ile njia aliyokuwa ameipita Chinga. Nyuma ya polisi hao kulikuwa na gari ya polisi inayowafuata. Kutokana na mwanga wa taa iliyokuwa inawaka mbele ya nyumba yetu, polisi hao walituona. Nikamwona Chinga akiachia simu na kutia mkono ndani ya shati lake, akatoa bastola aliyompa mke wake. "Ficha hii bastola," Akamwambia. Vile Viki anaipokea tu bastola hiyo, sauti ya mmoja wa polisi hao ikatuamuru, "Nyote mikono juu, mko chini ya ulinzi." Polisi hao walikuwa wameshafika karibu na mbwa aliyekuwa akibweka Chinga aliyekuwa lala chini. Polisi wawili miongoni mwao walikuwa wametuelekezea bunduki. Viki alibaki na bastola aliyopewa na Chinga akiwa hajui la kufanya. Mimi niliinua mikono juu huku nikitetemeka. Sikujua nini kilikuwa kimetokea. "Ninyi wanawake ndiyo mnaofuga majambazi," mmoja wa polisi hao akatuambia. "Nani jambazi?" Nilithubutu kumuuliza. Hapo ndipo tulipoelezwa na polisi hao kwamba Chinga alikuwa jambazi na kwamba yeye na wenzake watatu walikwenda kuvunja duka moja pale Sinza, lakini tayari walikuwa wamewekewa mtego na polisi. Wakavamiwa na kuanza kutupiana risasi na polisi. Chinga akapigwa risasi ya bega na kukimbia. Wenzake wawili waliuawa na mmoja alikimbia na gari waliokuwa nalo. Lo, sikujua kumbe Chinga ni jambazi, nikawaza.
Ni kwa sababu tu ya tamaa yangu ya kupenda pesa, sasa nimejiingiza katika matatizo yasiyonihusu na nisiyoyajua. Wakati tunamshika ili tumuingize ndani, tukasikia mbwa anabweka. Kutupa macho tuliona polisi wanne, mmoja amemshikilia mbwa aliyokuwa akiwaongoza kufuatilia ile njia aliyokuwa ameipita Chinga. Nyuma ya polisi hao kulikuwa na gari ya polisi inayowafuata. Kutokana na mwanga wa taa iliyokuwa inawaka mbele ya nyumba yetu, polisi hao walituona. Nikamwona Chinga akiachia simu na kutia mkono ndani ya shati lake akatoa bastola aliyompa mke wake. "Fiche hii bastola," akamwambia. Polisi hao walikuwa wameshafika karibu na mbwa aliyokuwa akimbwekea Chinga aliyekuwa amelala chini. Polisi wawili miongoni mwao walikuwa wametuelekezea bunduki. Viki alibaki na bastola aliyopewa na Chinga akiwa hajui la kufanya. Mimi niliinua mikono juu huku nikitetemeka. Sikujua nini nilikuwa kimetokea. "Ninyi wanawake ndio mnaofuga majambazi," mmoja wa polisi hao akatuambia. "Nani jambazi?" Nilithubutu kumuuliza. Hapo ndipo tulipoelezwa na polisi hao kwamba Chinga alikuwa jambazi na kwamba yeye na wenzake watatu walikwenda kuvunja duka moja pale Sinza, lakini tayari walikuwa wamewekewa mtego na polisi. Wakavamiwa na kuanza kutupiana risasi na polisi. Chinga akapigwa risasi ya bega na kukimbia. Wenzake wawili waliuawa na mmoja alikimbia na gari walilokuwa nalo. Lo, sikujua kumbe Chinga ni jambazi, nikawaza. Ni kwa sababu tu ya tamaa yangu ya kupenda pesa, sasa nimejiingiza katika matatizo yasiyonihusu na nisiyoyajua. Baada ya polisi kutupa maelezo yaliyoonyesha kuwa Chinga alikuwa ni jambazi na alipigwa risasi wakati yeye na wenzake walipojaribu kuwashambulia polisi, Chinga alibebwa juu juu na kupakiwa ndani ya gari ya polisi. Viki aliyekutwa na ile bastola mkononi aliulizwa alikuwa akihusianaje na Chinga, akajibu kuwa alikuwa mume wake. Yeye naye akakamatwa. Mimi nilipoulizwa, nilieleza kuwa nilikuwa mtumishi wa ndani. Jibu hilo ndilo lililonisalimisha, nikaachwa nibaki na nyumba. Lakini nilitakiwa kufika kituo cha polisi cha Sinza saa 2 asubuhi na nimuulizie Inspekta Amur. Polisi hao walipoondoka na Chinga pamoja na Viki, niliingia ndani nikaketi sebuleni na kujiwazia. Kwa kweli nilishukuru kuwa sikuwa mke wa Chinga. Kumbe Chinga alikuwa jambazi. Sikuwa nikijua kuwa alikuwa akitudanganya kujidadai alikuwa mfanyabiashara anayesafiri nje ya nchi. Uongo wake ndio uliomfanya nimwache mume wangu na nimfuate yeye hapa Dar. Hapo ndiko nilipogundua kuwa vile vitu ambavyo amekuwa akivileta na kuviweka humu ndani ni mali za wizi. Na pia vile anavyotoka usiku na kurudi siku ya pili, anakuwa katika shughuli za ujambazi. Ingawa nilisalimika kukamatwa, lakini kwa upande wangu hilo halikuwa tatizo la pekee. Tatizo ni maisha yangu kuparaganyika. Sasa hata ile chembe ya matumaini ya kupata maisha katika jiji hilo sikuwa nayo tena, kwani mwanamume niliyemtegemea kuwa atanihamishia Masaki ni jambazi na ameshakamatwa. Sikujua ni kwa nini nilijiingiza katika matatizo makubwa kiasi kile. Hivi ilikuwa ni kwa sababu ya ujinga, tamaa au nini? Inakuwaje anijie mtu ambaye simjui, anitongoze kisha nimkubalia kirahisi vile? Tena si kumkubalia kuvunja amri ya sita tu, bali kumwacha mume wangu na kuondoka naye kwa ahadi ya kwenda kunioa. Ulikuwa ujinga wa kiasi gani niliokuwa nao? Nilikuwa nikijiambia mara kadhaa.
Nikiwa bado nimeketi hapo sebuleni nikiwaza, nikasikia gari likisimama huko nje na kisha mlango wa pembe ukagongwa. Nikanyamaza kimya. Mlango ulipoendelea kugongwa, nikauliza, nani anayegonga? Ni sisi polisi tumerudi tena, fungua mlango. Sauti ikasikika kutoka nje. Moyo ukanipasuka. Nikanyanyuka na kwenda kufungua mlango. Walikuwa ni polisi wale wale. Walirudi na Vicky, wakaingia ndani. Tumekuja kupekua humu ndani, tunashuku kwamba kunaweza kuwa na vitu vya wizi, na wewe utakuwa shahidi wa kila kitu tutakachokikuta. Polisi mmoja akaniambia.
Vicky akatakiwa kuwafungulia polisi hao kila chumba ili wakipekue. Kila chumba kikapekuliwa, lakini hakukuwa na kitu chochote ambacho polisi hao walikikamata. Walipomaliza zoezi hilo, waliondoka pamoja na Vicky. Asubuhi kulipokucha, nilioga, nikavaa, kisha nikatoka kwenda kituo cha polisi nilikoambiwa nifike saa 2 asubuhi. Nilipofika katika kituo hicho, nilikwenda kaunta, nikajitambulisha na kumuulizia Inspekta Moore kama nilivyoagizwa na wale polisi usiku uliopita. Polisi mmoja akanipeleka katika ofisi moja ambapo nilikutanishwa na mmoja wa polisi waliokuja nyumbani usiku. Alikuwa amenisahau kidogo, lakini baada ya kujitambulisha kwake akanikumbuka. Alichukua karatasi na kuiweka juu ya meza, kisha akaniuliza jina langu. Nikamjibu. Una umri gani? Inspekta huyo akaendelea kuniuliza. Miaka 27. Una mume? Sina mume, nikadanganya. Una uhusiano gani na John? Sina uhusiano naye isipokuwa aliniajiri kama mtumishi wa ndani. Ni muda gani sasa tangu umekuwa mtumishi wake? Nina muda wa miezi 6 hivi. Je, ulikuwa ukijua kuwa alikuwa anafanya kazi gani? Kazi yake ninayoijua mimi ni ya biashara. Biashara gani? Alikuwa akisema anasafiri nje ya nchi na kuleta bidhaa. Uliwahi kuziona bidhaa hizo? Niliwahi kuona akileta nyumbani friji, televisheni, majiko na vitu vingine. Halafu anavipeleka wapi? Baadaye analeta gari na kuviondoa. Mimi nilikuwa nikijua anavipeleka kwa wateja wake. Jana usiku alipotoa bastola na kumpa mke wake wakati sisi tumetokea, wewe uliona? Ndiyo, niliona. Inaelekea mke wake alikuwa anajua mume wake alikuwa ni jambazi. Sijui, sina hakika. Wakati wote akiniuliza maswali, inspekta huyo alikuwa anaandika majibu yangu kwenye ile karatasi aliyoiweka juu ya meza. Madhumuni yetu ya kukuita hapa, kwanza tulitaka kuandikisha maelezo yako, na pili kukueleza kuwa tumegundua kuwa John ni jambazi sugu aliyekuwa anatafutwa na polisi kwa muda mrefu. John amehusika na matukio mengi ya ujambazi hapa jijini, inspekta huyo akaniambia na kuongeza. Katika moja ya matukio ya uporaji aliyoyafanya ni uporaji wa gari aina ya RAV4 ambayo jana usiku baada ya kumhoji akiwa hospitali ya Muhimbili alikiri kuhusika na uporaji wa gari hiyo na akatuambia alilipeleka kwao Tanga kulificha. Usiku huo huo tuliwasiliana na polisi wenzetu waliopo Tanga walifuatilie gari hilo huko Kisosora alikolificha. Na leo asubuhi wametufahamisha kuwa wamelikamata nyumbani kwa baba yake. Nikakumbuka kuwa ni kweli Chinga alipokuja Tanga alikuwa na RAV4 akadai kuwa ni mali yake. Lakini tulipokuja Dar tukaliacha gari hilo tukapanda basi. Kumbe lilikuwa gari la wizi.
Sasa tunasubiri tukamilishe upelelezi wetu ili afikishwe mahakamani yeye na mke wake, inspekta huyo akaendelea kuniambia. Baada ya hapo aliniruhusu niende zangu. Nikaondoka kituoni hapo mwili ukiwa wangu umetota jasho. Wanaume kweli ni walaghai, na kama sisi wanawake hatutakuwa waangalifu, tutaingizwa katika matatizo siku zote. Kilichoninusuru mimi kukamatwa ni kuonekana ni mtumishi wa John, vinginevyo na mimi ningekuwa nimetiwa ndani. Niliporudi nyumbani niliketi sebuleni na kuwaza nifanye nini. Chinga niliyekuwa nikimtegemea hapa Dar ameshakamatwa na sikutarajia kuwa atatoka jela leo, huenda akafia huko huko. Sasa maisha yangu yatakuwaje? Ghafla nikasikia mlango unabishwa. Nikainuka na kwenda kuufungua. Nikamwona mtu mmoja aliyewasili na gari. Akanisalimia kisha akaingia ndani. Akasimama sebuleni na kunitambulisha kuwa yeye ndiye mwenye nyumba ile ambayo alikuwa amempangisha Chinga. Akaniambia kuwa amepata habari kuwa Chinga ni jambazi na amekamatwa na polisi.
Hivyo alikuja kufunga nyumba yake. Kwa vile ninamdai kodi ya miaka 2, itabidi nizuie kila kitu kilichomo humu ndani, akaniambia. Kumbe ile nyumba pia Chinga haikuwa yake. Baada ya yule mtu kunieleza hayo, nilipigwa na butwaa, nikawa sina la kumjibu. Alipoona nimeduaa, akaniuliza, kwani wewe ni nani wake? Mimi ni mtumishi wake wa ndani, nikamjibu. Jina la utumishi nilikuwa silitaki, lakini sasa nililing'ang'ania kwa kujua ndilo litakalo nimasua na matatizo ya Chinga. Sasa utalazimika uondoke. Kama una madai yoyote itabidi uyapeleke polisi. Unaniambia niondoke, niende wapi? Nikamuuliza. Utajua mwenyewe pa kwenda. Hapo umekuja kwa hicho kibarua na kibarua kimeshaota nyasi. Tajiri yako amekamatwa na si wa kutoka leo. Sasa utakaa hapa ungoje nini? Sikuwa na la kumjibu. Nikabaki kimya nikiwaza. Fungasha kila kitu chako, ninataka kufunga nyumba yangu, yule mtu akaniambia sasa kwa kusisitiza. Naomba unisubirishe kidogo niende kwa jirani nikamweleza matatizo yangu. Ukichelewa utakuta nimeshafunga nyumba yangu, akaniambia. Sitachelewa. Nilitoka nikaenda nyumba ya tatu kutoka ile yetu ambapo kulikuwa na mashoga zangu wawili waliokuwa wakiishi humo. Mashoga hao Mariamu na Sikuzani tulizoleana hapo hapo mtaani. Mara kwa mara tulikuwa nikitembeleana na kupiga stori. Nilipofika niliwakuta wamekaa barazani wakizungumza. Nikawaeleza matatizo yaliyotokea pale nyumbani kwetu. Nikawaambia kwamba licha ya Chinga kukamatwa, mwenye nyumba amenifuata kunitoa akitaka kufunga nyumba yake kwa sababu anamdai Chinga kodi ya miaka 2 na pia hataki mpangaji ambaye ni jambazi. Sasa umechukua uamuzi gani? Mariamu akaniuliza. Nichukue uamuzi gani shoga, na wenye nyumba anataka nyumba yake, itabidi nitoke na pakwenda sipajui. Sasa nilikuwa naomba nijihifadhi hapa kwenu kwa siku 2-3 ili nijue nitaenda wapi. Na vile vitu vilivyomo mle ndani utavipeleka wapi? Akaniuliza Sikuzani. Mimi nitachukua vitu vyangu vidogo vidogo tu, vile nilivyovikuta nitaviacha. Mwenye nyumba amesema atavizuia kwa sababu anadai kodi ya miaka 2. Baada ya kunisikiliza kwa makini, Mariamu akaniambia, sasa shoga, kama unavyotuona tuko wawili na chumba chetu ni kimoja. Kama utaweza kujibana humo humo chumbani kwa siku hizo tatu, karibu. Nitawashukuru mashoga zangu kwa msaada huo, kwani mwenzenu nimechanganyikiwa. Wala usichanganyikiwe shoga, hali hiyo ni ya kawaida jijini hapa. Kila siku watu wanatimuliwa kwenye nyumba za watu. Wengine hutolewa nyumba na kuwekewa nje, hawajui pa kuvipeleka. Ni afadhali wewe umesitirika.
Bas, mashoga zangu, ngojeni nikafungashe vyumo vyangu nivilete. Nikarudi nyumbani na kuanza kukusanya nguo na vitu vyangu vingine, nikavitia kwenye mabegi mawili. Begi moja lilikuwa langu mwenyewe na jingine nililichukua mle ndani. Nikachukua ndoo tatu za plastiki. Mbili nilizijaza vyombo vya kutumia kama vile sufuria, sahani, mabakuli, vikombe na kadhalika. Ndoo moja nikaitia vitu vilivyokuwemo ndani ya friji. Kwanza nikapeleka begi moja, kisha nikarudia jingine. Nilipomaliza mabegi, nilibeba zile ndoo. Nilitangulia kubeba ndoo mbili, kisha nikairudia ile moja. Nilipomaliza, nilimwambia yule mtu aliyekuwa akinisubiria kuwa nimeshaondosha vitu vyangu, ingawa vingine nilivyochukua havikuwa vyangu, bali nilivichukua nikaanzie maisha huko mbele ya safari. Yule mtu akafunga milango ya vyumba vyote, nikatoka naye, akamalizia kufunga mlango wa mbele, kisha akaniaga na kuingia kwenye gari yake, na mimi nikaondoka kwenda kwa mashoga zangu. Mambo ya daa ni makubwa. Wale mashoga zangu ni wasichana warembo kweli kweli, lakini nilipoingia chumbani mwao kuweka vyombo vyangu, niliona hawakuwa na kitanda. Walikuwa wanalala kwenye godoro lililowekwa chini na kufungiwa chandarua. Humo chumbani mwao hamkuwa na chochote zaidi ya kimeza kilichokuwa na vipodozi pamoja na kipande cha kioo kilichovunjika. Zaidi ya hapo, walikuwa na ndoo karibu 4 zilizokuwa na maji na madishi matatu, mawili yakiwa yamejaa vyombo. Nguo zao walikuwa wakiweka kwenye mabegi, kila mmoja alikuwa na begi lake. Kwa kweli kile chumba kilikuwa kama geto, lakini nilishukuru kupata sitara kwani sikuwa na pakwenda. Ingawa niliwaambia mashoga hao kuwa ningekaa hapo kwa siku 2-3, ukweli ni kuwa sikujua nitaenda wapi baada ya siku hizo. Hapo ndipo nilipoanza maisha kwa mashoga zangu hao. Habari ya Chinga nikaisahau kabisa. Kama ni kudanganywa, nimeshadanganywa, na kama ni balaa, limeshanikuta. Sikuwa na haja ya kufikiria tena yaliyopita. Zile siku tatu nilizowaahidi wale mashoga zangu zikapita, lakini hakukuwa na aliyeniuliza. Maisha yalikuwa tofauti sana. Pale tulikuwa tunaishi kihuni. Wale wasichana tunakuwa pamoja mchana, tunapika kwa kuchangia hela na tunakula pamoja.
Ikifika usiku, wenzangu wananiachia chumba na tunakutana tena asubuhi.
Baada ya wiki 2, nikaanza kuishiwa hela ya kuchangia chakula. Wenzangu walinisaidia kwa siku 3. Siku ya 4 wakanambia watakapotoka usiku nitoke nao. Ilipofika usiku, wakati wenzangu wakijipara na mimi nikajipara, tukatoka pamoja. Hawakuwa wakienda mbali. Tulizunguka mtaa wa pili ambako kulikuwa na baa na gesti humo humo. Tukaingia katika ile baa tukakaa kwenye viti. Jinsi wenzangu walivyokuwa wakisalimiana na wahudumu wa baa ile, walionekana kuwa ni wenyeji. Mara kwa mara wahudumu hao walikuwa wakiwauliza Mariam na Sikuzani, "Mmetuletea mgeni?" Na wao walijibu, "Ni shoga yetu, tunamtembeza tembeza." Wakati tumeketi, mashoga zangu wakaanza kunisomesha. Wakanambia hapo baa ndio mahali wanapopatia riziki zao kutoka kwa wanaume wanaotaka huduma zao. Nilivyowaelewa ni kwamba walikuwa wanajiuza. Hakukuwa na aliyeniambia wamenileta hapa kwa ajili ya gani. Ilikuwa ni akili kichwani mwangu kwamba na mimi nijiunge nao. Sikutaka kujivunga wala kushangaa kwa sababu kwa upande wangu maji yalikuwa shingoni. Sikuwa na namna ya kuishi katika jiji hilo. Ilibidi niwaige wenzangu ili nipate namna ya kuishi, kwani sikutaka kurudi Tanga. Sasa wenzangu, mnieleweshe inakuwaje? Nikawauliza huku nikilazimisha kicheko cha uongo ili wasizielewe hisia zangu kwamba jambo hilo sikulipendelea hata kidogo, lakini sikuwa na budi. Mariam ndiye aliyechukua jukumu la ualimu akaniambia, akitokea mteja akitaka kutoka na wewe, mwambie kwanza akununulie bia, unywe kiasi kidogo tu cha kukuondoa aibu na kukufanya uchangamke. Usinywe sana kiasi cha kutojitambua, kwani atakwenda kukufanya vitendo visivyo na maana. Umenielewa shoga? Nimekuelewa. Ukifika huko mtakako kwenda, patana naye bei kwanza. Sisi tunamwangalia mtu uwezo wake na pupa yake. Kama tumemgundua ana pesa na anakupa patikia, unamtoza shilingi 50,000 kwenda mbele kwa kulala naye. Kama unamuona ni wa kawaida tu, akikupa hata 20 unakubali. Sasa ninamwambia anipe kabisa au anaweza kukupa kabisa au asubuhi mkitoka. Kuna wakati wateja hana hata 10,000 unachukua. Na kuna wateja wengine wanatumia gesti hii hii, unalala naye hapa hapa. Nikawa natingisha tingisha kichwa kuonesha kumkubalia. Kuna wanaume wengine ni wa short time. Hao kwa usiku mmoja unaweza kuwapata wengi siku za mwisho wa mwezi. Na hao mnawatoza kiasi gani? Unapatana naye, akiingia sawasawa, unamlaa hata 15,000, lakini isiwe chini ya 10,000. Wakati tunazungumza, walitokea wanaume wawili, wakajiunga na sisi. Waliagiza bia na sisi walitununulia bia moja moja. Tukawa tunakunywa huku tunazungumza. Mmoja wa watu hao alionekana kunipenda mimi na mwingine akaelemea kwa Mariam. Sikuwa na shaka kwamba walikuwa wanajua kuwa kukaa kwetu pale baa ilikuwa ni kwa ajili ya kusubiri wanaume. Kwa kweli nilikuwa nikiona aibu kwa sababu licha ya kwamba kazi yenyewe ni ya aibu, sikuwa na uzoefu nayo.
Baada ya mazungumzo marefu, jamaa hao wakataka tukachukue vyumba pale gesti. Wakati huo tulikuwa tumesha kunywa bia mbili mbili. Niliondoka na mwenzangu Mariam kwenda upande wa gesti. Wakati tunakwenda, Mariam aliniambia, mkiingia chumbani patana naye kabisa. Wanaume wengine hawaaminiki. Kama atataka mlale wote, utamwambia akupe shilingi 20,000, lakini usimpunguzie chini ya 15. Na kama ni short time ni 15,000 na isiwe chini ya 10,000. Umenielewa? Nimekuelewa. Mtoa vyumba alikuwa mwanamme. Mariam ndiye aliyezungumza naye. Ni vyumba vya short time au vya kulala? Jamaa huyo akatuuliza. Hatujajua, Mariam akamjibu. Atalipa nani? Watalipa wao, tupe hivyo vyumba. Mwenzangu atamsubiri mtu wake chumbani, mimi nitakwenda kuwaita. Wakija utawauliza. Kama ni short time au vya kulala utawatoza kabisa. Sawa. Jamaa akatufunguliwa vyumba viwili. Mariam akaniambia niingie kwenye chumba kimoja nimsubiri yule mwanamume aliyenitaka mimi. Nikaingia na kuketi kitandani. Baada ya kama dakika 10 hivi, mlango ukafunguliwa. Yule mwanamume akaingia. Ni mpaka asubuhi au ni short time? Nikamuuliza hapo hapo. Ni short time, akanijibu. Umeshalipa chumba? Nimeshalipa. Nikamuona anavua shati. Hebu njoo ukae hapa kwanza tuzungumze, nikamwambia. Mwanamume huyo aliyeonekana kuwa na pupa akaja kitandani na kuketi na mimi. Utanipa shilingi ngapi? Nikamuuliza. Wewe unataka ngapi? 20,000, nikamjibu. Mimi nina 10, akaniambia.
Nitakufanyia 15. Sikufichi, short time huwa tunalipa hiyo 10, kulala ndio ingekuwa 15, jamaa akaniambia. Kwanza mimi kulala ni 20, short time ndio hiyo niliyokuambia. Nikamwona anaendelea kuvua shati. Tukubaliane kwanza. Si umesha kunywa bia zangu mbili, ukichanganya na 10,000 nitakayokupa ni zaidi ya hizo unazotaka, akaniambia. Kwa vile Mariam aliniambia hata 10,000 naweza kupokea kwa short time, nikamwambia sawa. Ilikuwa siku nzuri kwa upande wangu, kwani nilipata wanaume watatu wa kuingia na kutoka na mwanaume mmoja wa kulala ambaye alinipa shilingi 15,000. Niliondoka hapo gesti saa 12 asubuhi kurudi nyumbani. Mariam alipata mwanamume mmoja wa kuingia na kutoka na mmoja wa kulala. Sikudhani alipata mwanamume mmoja tu wa kulala. Sikujua wenzangu walikuwa wamepata shilingi ngapi, lakini waliniuliza mimi nimepata kiasi gani. Nikawaambia kiasi nilichopata. Tuliporudi nyumbani tulipiga mswaki na kuoga. Baada ya kuvaa nilitoka. Nilikwenda kwenye bucha ya nyama nikanunua kilo 1 ya nyama. Nikaenda gengeni nikanunua kilo 1 ya mchele na vitakataka vingine vya kupikia. Nikapitia dukani ambako nilinunua mikate miwili na siagi, nikarudi nyumbani na kupika chai. Chai ilipokuwa tayari, nikawakaribisha wenzangu tukanywa, kisha tukarudia kulala mpaka saa 5 tulipoamka na kuanza kushughulikia kupika. Maisha yakawa hivyo. Taratibu na mimi nikaanza kuizoea ile kazi. Kuna siku nilienda kupima HIV nikaambiwa nimepata maambukizo. Kwa vile hilo nilishalijua, sikuwa na wasiwasi. Niliambiwa kinga yangu bado ilikuwa na nguvu, hivyo nikatakiwa kila mwezi niende kwenye kile kituo kupima tena ili niweze kushauriwa muda wa kuanza kupata dozi ya kurefusha maisha.